Habari ndugu msikilizaji wa Gasto Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa. Leo naenda kukuwezesha na kukufundisha namna ya kupata mkopo katika app yetu inaitwa Hewa Mkopo. Hii inakuwezesha wewe kupata mkopo wa dharura au pesa ya dharura pale unapokuwa na shida, mradi tu ukamilishe mambo kama yafuatayo ambayo yatakuwezesha wewe kupata pesa katika Hewa Mkopo. Ukisha download app yako moja kwa moja utaenda kuifungua app yako kama jinsi mimi ninavyoifungua hii app, jinsi unavyoiona hapa. Kwa moja kwa moja hapo wanasema input your phone number, kana kwamba uingize namba yako ya simu. Ukiisha ingiza namba yako ya simu itakuwezesha sasa wewe kujisajili katika hii akaunti yako ya Hewa Mkopo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa kabisa ya Gasto Online TV ambayo inakuletea mafunzo mbalimbali ya namna ya kupata pesa katika mtandao. Kwa moja kwa moja hapo ukijaza wewe namba yako ya simu, ukisha jaza namba yako ya simu hapo ili uweze kujisajili, na ukiisha jisajili katika app hii ili sasa tuweze kupata mkopo. Kwa moja kwa moja unavyoandika namba yako ya simu hakikisha usianze na sifuri, utaanzia kama ni 77, yani 07 utaanzia 7 na kuendelea, usiweke sifuri. Ndio kama jinsi unavyoiona nimeandika mimi namba yangu hapo katika app ya Hewa Mkopo. Nitasubiri output OTP ambayo hiyo itaniwezesha sasa mimi ili niweze kuingia katika app hiyo, ambayo OTP zangu zitakuwa ni hizi nilizojaza hapa, na kila namba ina OTP zake. Na kama jinsi unavyoiona hapo ndo inafunguka Hewa Mkopo. Hii app mpya ambayo inakuwezesha wewe kupata pesa kabisa katika mtandao. Kwa moja kwa moja, kama ni mwanaume utamenya neno mwanaume, na kama ni mwanamke utamenya neno mwanamke. Sawa, ngoja nikuonyeshe. Credit limit ni kuanzia shilingi 800,000. Na setting zake ndo kama jinsi unavyoziona hapa. Hii ndio setting yake, ndo kama jinsi unavyoiona hapa. Kuna kitu nilikuwa nakagua, sorry kidogo. Haya, kama ni mwanaume utaweka mwanaume, kama ni mwanamke utaweka mwanamke. Sawa, ndo kama jinsi unavyoiona hivi hapo. Ni utajaza shule, elimu ulioishia, utajaza kama ni single, kama umeoa umeolewa, language utaweka kama ni Kiswahili utaweka, utaandika email yako hapo. Ukishaandika email yako, hapo, kama labda nilivyoandika mimi hapa, utaandika tegemezi labda ni kaka na dada, utaandika majina fulu, utaandika labda tufanye Juma Ali, utaandika namba yake ya simu. Ukishaandika jina yake ya simu na utaandika mfano hapa rafiki, jina lake labda tunaandika Hamisi. Ukishaandika hivyo utaandika na namba yake ya simu hapo. Ukishaandika na namba yake ya simu, hakikisha namba za simu hapo. Ukiandika namba yake ya simu isianze na sifuri, ianzie 7. Utaminya neno continue. Ukiminya neno continue ndo kama jinsi hivi inavyorudi.
Utachagua sasa hapo hapo kitu chenye unachagua NIDA au kadi ya mpiga kura. Ukichagua hapo mfano NIDA au kadi ya mpiga kura, utaandika ID number, utaandika tarehe ya kuzaliwa, labda tufanye labda tarehe labda 26 tuweke 97 labda hivi. Umeona, tunakuja jina, unaandika jina lako hapo, labda tufanye labda Gasto, labda tufanye hivyo Gasto, alafu tunamenya neno continue. Hapo ni kwa ajili ya kuandika ID number, ambazo ID number zenyewe za kitambulisho bado tujaziandika. Labda tufanye, labda tuchague labda kitambulisho, labda tufanye labda kitambulisho cha tuweke labda NIDA. Kwa kama ni NIDA labda tuandike 1997 01 26 53 12 80,420. Alafu 420, sorry, 420 kama labda hivyo tunaandika, alafu tunamenya neno continue. Kwa hapo itahitaji picha yako, picha ya kitambulisho kilicho standard kabisa, na ukipiga picha ya kitambulisho chako utaweza kupata mkopo wako. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ya kupata pesa katika Hewa Mkopo. Kwa usahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa kabisa ya Gasto Online TV. Ya Gasto Online TV. Kwa usahau kusubscribe, kulike na